Aache kulalamika na Mjaluo. Unakuja kulalamika hapa mambo ya media na nyinyi yenu mliharibu. Hamuna hata media hata radio. Radio yote ni ya Wakikuyu na TV. Alafu unalalamika hapa mambo ya radio. Mko na nini hapa? Nini mko naye hapa? My friend, lazima tubadilike, tubadilishe siasa zetu kama jamii.
Point of information.
Tuache mambo ya kupiga kelele.
Honorable member, nyamaza kidogo.
Nini nataka kuniinform?
Point of information. We allow it. Yes, kuja.
Bwana Rakisa bwana. Hii mambo ya kulalamika tuache mambo ya kulalamika kila saa.
Tunaendelea.
Bwana Mheshimiwa Spika, watu kama hao wanafaa kupewa penalty kwa sababu wananiharibia muda wangu bure.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, ongea na Wakisii.
Point of information.
Point of information. Amesema hakuna radio station Kwale. Iko radio inaitwa E7.
Haya, endelea bwana.
Thank you very much member. Thank you very much. Mimi nataka kusema hivi.
Haya, order bwana, order, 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 order.
Langu mimi nataka kusema hivi ya kwamba hata sisi kuna radio ambayo inajulikana kama Lolwe, lakini hawafiki, ni local radio yenye hizi fika hapa Nairobi City. Sasa vitu ya local unatuambia na nini?
Fika Nairobi, Mr. Speaker.
Unatuambia na nini? So lazima tusimame kidete. Hii vitu ya PR ndogo ndogo, mambo ya Gema, watu walijipanga. Nataka nirudishe Wajaluo wenzangu. Kuna wakati ulikuwa na media ambayo ilikuwa inajulikana kama Luo, kama sio Luo ni Nyanza, ambayo ilikuwa ni yetu. Waliokula ni Godfather. Wao ndio walichangia wenyewe ni baba yako ambao unamfuata. Huyo au huyo. So tukiwa hapa sometimes tukue watu ambao wamejua ya kwamba historia ambayo tunaenda wapi na tumetoka wapi. Hiyo ndio mambo tunataka. So mimi nataka kusema mambo ya Gema tuachane na Gema, wao wamejipanga. Saa hii Waluo wamebahatika, wako na Yesu Mesia anatembea. Wao hawataki Yesu Mesia yao. Wanataka muizi Barnaba. Sasa mnataka nini? Hiyo ninauliza. Mnataka nini? Yesu Mesia anatembea, mtaki, mnataka mwizi Barnaba. So ni nini mnataka Waluya? Swali nauliza, mnataka nini? Mnataka mwizi Barnaba? Na mnawacha Yesu. So nyinyi mnafanana na wale watu wa Wayahudi ambao walisulubisha Yesu Kristo. Hamutaki yenu, mnataka ya wengine. Tatizo ya Western Region sio jamii ya Wakikuyu na sio jamii ya Gema. Tatizo ya Nyanza sio jamii ya Gema. Tatizo ya Nyanza ni sisi wenyewe. Sisi shida yetu ni tamaa. Wakati saa hii tunaona uongozi ndiye inataka kutoka Ruto, tunaingia mahali uongozi inatoka. Hivyo ndio tu kawaida yetu. Tunabishana na uongozi. Uongozi inaenda pande ile, sisi tunaenda pande ile. Then tunaanza maandamano, oh tumeibiwa. Umeibiwa wapi? Na unawacha uongozi. Unaibiwa wapi?
Mjukuu ambie.
Unaibiwa na nani? My friend, mimi nataka kuambia jamii, Mheshimiwa Spika, siasa is about interest, but we as Luos and Western, ya kwamba ni siasa ya tumbo. Mudavadi akinona anafikiri Waluo wamenona. Raila akipata anafikiri Wajaluo hajapata. Wajaluo hajapata. Hiyo ndio siasa ambayo tunaendelea kubadilisha. Kikuyu common man kama mimi, mbunge anamtii, lakini sisi tunafuata ma TX ya wabunge. But hautaona Mkikuyu Central ati anakimbiza mbunge. My friend, never. Never. Mheshimiwa Spika, hii ndio jambo ambayo mimi nakereka nikisikia hapa ati mtu ananiambia get my friend, Kikuyu watatu rule until sisi hapa tukue wajanja. Watatu rule. Watatu rule hii Kenya.
Hapo.
Watatu rule. We must to change our politics. Si siasa ya tumbo kirat. Saa hii 1.3 imetolewa na nani? Mbadi. Hawezi jiexplain hiyo pesa imeenda wapi. So, si ndio wanatumia nayo kwa Addis Ababa, Mombasa, wakirandarenda nayo. Si ndio hiyo pesa wanatumia nayo?
Malizia.
My friend, Mheshimiwa Spika, hizi ndio siasa ambazo tunataka kubadilisha. Na malizia nikiambia Waluya, wakati imefika muangalie mbele. Saa hii uongozi ukipiga saa hii siasa ya Kenya, uongozi inaenda Western kabisa. Na bado unasikia Mluya anapinga, anafuata Wetangula. Wetangula anakusaidia nini? Mtu bado anafuata tumbo kubwa, ati Mudavadi ya Prime Minister, anakufuata nini? Fuateni Yesu Mesia. Mumebarikiwa na anatembea, mkaa huko.
Mumebarikiwa na Cleophas Malala, mukaa huko ndani. Wacheni mambo ya kubishana uongozi. Waluya sasa jambo iko sawa kwenu. Kama kuna watu ambao kuna faida ni Waluya. Wako na Malala ambao wanajua nini wataka, wako na Natembeya wanajua nini wataka, wako na Sifuna ambao wanajua nini wataka. Saa hii bado unaambia yoho sijui wa Munyoro, my friend. Grab opportunity ikikuja, chukua. Na waliochukua sasa opportunity mwame kwa Ruto. Msikubali mwizi Barnaba, mnaanza Yesu Mesia na mnatembea. Mtalia baadaye.
Ah, mjukuu goyo.